Ami kanipa changamoto kunitoa kule jinsinge maisha huku, lakini chochoro kona zote nishazimaliza, muda ushakwenda, sijafanikiwa chochote na mimi naharibikiwa. Lakini kwa nini nisimwambie Ami azinge mtu mwingine aje anitafutia maisha huku? Kwa kuwa ni Ami aloni, laiti kama ingekuwa ni mtu mwingine, angekuwa nishakwenda pigana naye vita. Kunipotezea muda wangu bure, jenzinge kitu ambacho sikioni. Na watu wakuta ushirikiano hawana jamaa, sijui hajawaambia kama mimi natafuta maisha huku, basi angewaambia nipigie simu, maana hii itakuwa shughuli kubwa. Mimi naacha mambo yangu, mimi nasema jambo la kuja tu mara moja na kuondoka, ila sasa mwezi wa tatu huu kwa mimi nilikuwa sasa nafanya mambo na nitengenezea mtu, mimi naharibu.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Tena haipatikwi, tatizo gani tena?
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ami hajazima hapo simu yevo, sijui tu hii itakuwa mambo ya mitandao. Na mimi najua atakuwa nkali, atakuwa nkali sasa.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haipatiki, nisiamini kama haipatiki.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Mara tatu hii ni kompyuta haisemi uongo kiasi hichi, itakuwa kweli.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa hapa nafanya vipi? Nikatafute njia nyingine mbadala. Mie sasa hivi labda nakaa wiki mbili. Mimi bwana Mr. Dabo, nilichokufuata hapa mimi uzalendo ushanishinda, muda ushakuwa mrefu, natumikia utumwa ambao siujui mwishowe. Wajua Ami naona kama hanitendea haki. Kitendo cha kunitoa kule mie nje ninge maisha huku, sawa, natumikia utumwa kama Ami yangu sasa, lakini nina mwezi wa tatu huu sijaona na wala sina mashirikiano yote watu hao katika hawa jamaa, kila nimfuatia anipiga teke, anirusha huku anirusha huku. Sasa mimi ningependa hasa Dabo unisaidie, maana mimi kule naharibikiwa. Hebu wewe mtu hapa kunkaa muda mrefu, wajua siri hawa wana hitilafu gani baina yeye na hawa nduguze, kiasi kwamba atako sikunipa mimi ushirikiano wa kuniambia maisha ya mimi haya.
Sasa labda nikwambie kitu Kibacha ulichokuwa ukifahamu wewe. Ami yako kwa ninavyofahamu mie, uhai wa babu yake walikuwa wana maisha mazuri mno. Maisha haya ndio waliwafanya kwamba wao watajike hapa mitaani, lakini kitendo kilichofanyika baada ya kufariki babu yao, hapo ndo tayari baada ya kumalizika matanga, kila mmoja akachukua maisha yake, wakaamua kusambaratika kuelekea mtu anakokujua. Aliyokwenda Katari, aliyokwenda Dubai, aliyokwenda Marekani.
Sasa hapo kuniasha kitu, hapo kunaasha kitu kwenye akili yangu. Kwa hiyo watakanambia baada tu ya kutawanyika matanga marehemu babu yao, kila mmoja alichukua maisha yakatawanyika, si ndio?
Sasa
Sasa mbona Ami kanitoa kule kaniambia nitafute maisha huku, itakuwa ana maana. Maana ni kwamba yake hayachukua kanaacha huku. Na kama wayajua wayalipo, naambia basi, kwa sababu wewe kwaone wewe niko navyo wewe historia hasa ya Ami na jamaaze wayajua. Kwa hiyo naomba usinifiche chochote, unaambie kama unisaidia.
sikiliza Kibacha, elewa nilivyokueleza. Kilichofanyika baada ya kufariki babu yao, kila mmoja alichanganyika akachukua maisha yake.
Mie shakufahamu.
Sasa kwa maana hiyo, hapo mimi siwezi kuelewa chochote, kwa sababu aliondoka, aliyokwenda Katari alikwenda, aliyokwenda Tanga alikwenda, Dar es Salaam alikwenda, Mafia. Lakini sasa ninachokwambia mimi sielewi kitu. Wakati alichukua maisha yake, atajua mwenyewe alipoyaeka. Kwa mimi sasa hivi habari hizo hapo ukiniletea unanichanganya.
Mimi haiwezekani wewe ushanambia. Wewe hivyo nimechukua concept ambayo wewe mwenyewe kunambia kwamba alipofariki marehemu babu yao kila mmoja akanchukua maisha yake. Sawa?
Kwa hiyo aonesha ami yeye yake hayachukua kana acha huku. Ndio maana akanitoa mimi. Ami nenda kwetu kule ukatafute maisha. Mie ndo hapa sisi Mbashiri tafuta maisha. Kilichonishinda huku ni kwamba ushirikiano haupo baina yao jamaa za ami na mimi. Sasa mimi naona wewe nilipokuona wewe hasema hapa huyu ndio msaada wangu wewe. Ele na wewe naona nataka nizungumsha kama maji ya mkondo. Hii maana nini? Nyie mna siri gani huko? Au mnataka munzulumu?
Mimi kama nilivyokuambia, maisha ya ami yako anayo mwenyewe, alipoyaweka apajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi usinichanganye.
Mimi nishajua.
Kifupi wewe kama kaeleza sehemu nyingine, usinichanganye mimi sasa hivi.
Sikiliza, kungojea kwanza. Mimi nishajua lengo lenu wewe na hawa ndugu zami. Lengo lenu nyie kunzulumu ami maisha yake. Lakini sasa mie nitakapambana mpaka hatua mwisho na hakikisha ami maisha yake kashapata. Na mie siondoke hapa, damu yangu itamwagika hapa kwa kutetea nini maisha ya ami. Maza nikanitoa kule, mje nitafute maisha huku. Mimi natafuta mpaka nihakikishe shati ya mikononi. Nimeshajua huo nusu wa kufisadi na uzulumifu. Nyie mwazulumifu watu wa kijiji hichi, haiwezekani nyie kila mmoja akija anipeleka huku, anipiga huyu, anipeleka huku. Nyinyi mna njia na basi kwa taarifa yenu. Kwa taarifa yenu. Hii hapa tatu hishampelekea ami. Twajipanga huku twaja na sisi twaja vita. Haiwezekani munzulumu.
Bwana, ninachokuambia sikiliza, wewe mnenda, usinichanganye bwana.
Maisha kana kalafu mazulumu.
Nenda.
Mie nenda.
Maisha maisha. Maisha ya mwanao mwenyewe kwa kusumbua wewe bwana.
Mie nakwambia vipi? Mie nenda. Nenda, lakini ninachokwambia mimi nitarudi tena. Nitarudi na nitahakikisha maisha mimi na mikononi nampelekea mwenyewe.
Wewe nishakwambia wewe nenda bwana. Yaani kusumbuana tu bwana, maisha maisha.
Sawa.
Wewe vipi? Watu wengine bwana kama hajielewi bwana. Ah.
Mimi sikubaliani na hili hata siku moja. Haiwezekani hasa wewe mtu
Ah, baba Kibacha. Vipi naona una panic maneno tele.
Yaani nakwambia hichi kijiji kinja watu wa kudhulumu dhulumu. Wajua dhuluma mbaya.
Hakwani?
Mie Simba ajua wewe.
Eh. Aha.
Tangu nilichokuja huu mwezi wa tatu huu nazunguka na amenitoa kule nitafute maisha huku.
Eh.
Ila sasa cha ajabu hawa jamaa huku mimi hanipi ushirikiano. Sasa hivi natoka kwa Dabu hapo. Dabu ne kanivuruga kanikoroga kanikoroga hata in short ni kwamba atakanzulumu ami maisha Na mimi hili jambo sikubaliani nalo.
Kwa mna maisha ya miaka hujayapata.
Yaani mpaka leo hii siku hapa tatu sijajua hata pale alipo. Na mimi nampigia simu jana asubuhi nilimuulize simu haipatikani.
Basi haya, mimi nakupa akili japokuwa unaweza kanena mtoto.
Akili mawazo empa kwa sababu udogo si nini wempa hayo mawazo. Kama mazuri nitachukua.
Haya sasa. Wewe kama wameshindwa kukuonesha, we umepita humu katika misitu misitu kutizama.
Kwenye misitu misitu sijapita.
Katika maboma boma hivi hujaenda hata kutizama.
Sijapita isipokuwa napita kando kando ya kiambo hichi kwenye nyumba nyumba hizo kwa hajahamiwa hizi, lakini chochoro chochoro, lakini kwenye msitu hasa sijapita. Yaani ni hivyo.
Basi sikiliza, we unabidi hapo uingie humo katika misitu pale usachi, yani tena usachi vizuri uangalie. Yani ukishindwa humu, hata hapa chini hapa kuna mwanamke kwa kina Mama Ifa hapa chini ana nyumba hivi bovu bovu pale anapolima pale, unaweza ukaona maisha ya miako. Yani tena utizame vizuri,
Simba, yani katika siku ambayo kunipa wazo zuri Simba leo mmoja tena mimi kwa sijajua. Kumbe hawa bwana mwisho wao ushafika. Mie kama ulivyoniambia nitapita msituni humo niatafute, mwisho nitamaliza lebo masali maifa pale.
ndo pale pale Lipa na yani wewe tafuta vizuri sasa kuliko wale mbwa wale.
Pana lebo malelo kwa nini he tena na wale mbwa asasi wale.
Tafuta. Ehe.
Sasa ukiacha hivyo kama siona pale nda pale bondeni Makupa kwenye kile kisima cha zamani kile.
Eh. Eh.
Na pale una kama pana kijigofu pale. Mie nakwambia asante sana Simba.
Basi haya.
Asante. Kumbe mawazo Simba mtoto mdogo ila na mawazo mazuri hivyo.
Baadaye basi. Ama kweli ukimpata mjinga nitakumpeleke vile vile kijinga jinga. Yaani wewe utu uzima wote hujajua maana maisha. Ningekuwa babangu ungekupika supu.
Bala yule kaniambia nianze porini. Mimi sina tatizo lolote. Na kesho tukijaliwa nitakaanzia porini kule le. Tampite kama mbwa vile mbwa wa kisaka nguruwe, wa kisaka nani kenge, ndio nitakavyomfanya vile.
Na kinyume na hivyo mimi nitakujarudi bila mafanikio. Na lengo langu la safari yangu na nionavyo huyu ami atakanzulumu. Kama hajanzulumu ami, basi wanjiani kunzulumu. Haiwezekani watu wote hapa Kiamboni wote kila mfuata hana mashirikiano na ami. Ehe, vizuri kampiga.
Halo.
Assalamu alaikum Amidula.
Wa alaikum salam.
Ami nakupigia no na simu hepatikwa, naambwa hepatikwa.
Nilikuwa nimepitiwa na usingizi.
Sasa mwekuwa na safari gani wewe na huyo usingizi?
Ina maana ndo hufahamu kupitiwa na usingizi?
Tuachane na hayo ami.
Sasa huku kuna habari si nzuri.
Ehe.
Sasa hivi tupo njiani tunaelekea hospitali. Fambu anaendesha na kutapika. Hali sio shwari.
Sasa jamani, nyie mshamuona ntuendesha huku atapika na nyie mnanitumbulia mijicho tu. Hamuoni kama zinga hatari nyie?
Sasa hatari ipi? Ndio nakwambia huyu anaendesha na kutapika huku.
Sasa ndo nyang'anyeni, lazima aendeshe yeye, nakwambia tafute mtu mwingine humu aendeshe. Sasa sikiliza nikwambie. Mwajua balaa la ajali si dogo.
Sikiliza Kibacha.
Kama mwashindwa watu nyote mlioko humo kunyang'anya, mimi najua huyo mking'ang'anizi. Tangu ajue kuendesha gari kwa balaa.
Kibacha.
Leo wanipigia simu anambia ati aendesha na kutapika na nyewe mtulia murizika roho zenu.
Sikiliza Kibacha.
Mimi sitaki kupumbavu wenu. Sikiliza nikwambie, maana kupigia simu.
Kibacha.
Tuachane na hiyo habari, mtajua na nyinyi. Mkishatiana kwenye misitu, kwenye misingi mtajua na nyinyi. Mimi lengo la kupigia simu kwamba uliniambia ili nifanikiwe
Aha. Nakusikia.
nikaze buti.
Aha.
Sasa ile buti nilikwambia na ndazima mwenyewe hetaka, na ile buti yenyewe hasa si buti ile yenyewe hasa ya kufanikiwa kimaisha. Leo naambia nikaze. Mimi ninapata wazo ami. Bora pale tupate buti ya jeshi. Na kumbukumbu zangu nakumbuka Zedi njeshi. Na rafiki mkubwa huyo. Sasa wewe nenda hapo kwa Zedi ukamwambia kwazime butie. Na buti za jeshi kawaida zinakuwa zawa na nyuzi nzito, nyuzi nzuri. Kwa hiyo wewe mwazime Zedi hapo ye buti ukaikaze, ukishafanikiwa rejesha buti ile.
We hujui serikali sasa hivi imekataza raia yoyote kuvaa nguo za kiaskari, au unataka mimi nikamatwe?
Sasa kweli hiyo tami nalisikia kama serikali ingataza mavazi ya polisi kuvaa watu wa raia. Lakini wewe hundilivaa kuwanja mpira, ala hundilivaa stendi ya gari. Wenda vaa humo chumbani. Walichukua lazima ngialo chumbani, walivaa, ukishalivaa wakaza, ukifanikiwa tu kimaisha, wampelekea buti ile hana na atakayejua. Ndiyo serikali na mkono mrefu, basi taumo chumbani ami mkono utafika. Basi ni mkono wa jini ati huo.
We Kibacha mpuzi kweli yani. Sijui kama watumia akili. Akili zako lakini hizo.
Wewe kama hutaki kukusudia kunihangaisha tu haya, lakini mimi malengo yangu, mawazo yangu mimi ni hayo.
We mbona sikufahamu unafanya nini huko?
Kwa sababu huku mimi kufanikiwa mkugumu, watu hawana ushirikiano na mimi huku, jamaa wataka kudhulumu. Mimi nakwambia jambo la maana, lakini ona wewe hutaki nifahamu. Kazi kweli kweli. Le boma lile ndo hili sasa. Boma akwambia boma lishafanya utando hasa. Lakini mimi tatizo ni kwamba haya maisha sijajua kama kidude cha kukamata mkononi au ni aina ya nti au kitu gani. Hapa ndipo mpatapo mashaka, maana naweza kuwa nazinga kitu Pengine nakiona nakipita mara kwa mara, ila sijajua kama ni hichi. Nami naye hata kinifafanulia limfanya koya mtangilika humu hapa hapa unapore humu ndani sijakumbana na chatu. Baada ya kuwa nazinga maisha hajamaa kweli, kuzinga maisha nkazi, kuzinga maisha nkazi. Nikuwa sikia watu tumewasema utafuta maisha nkazi, ila tatizo ni kwamba mimi sijajua hii, lakini kesho tukijaliwa, lengo langu nje kwenye hili boma hitoka humwende kule Makuba kwenye kile kisima. Nikiakosa basi nitakampigia simu ame anitumie picha.
Yaani huku biashara imekuwa nzito kweli kweli. Yaani hadi tungule siku hizi watu hawaji kununua.
Oh, vipi kijana?
Ah, safi baba.
Wema.
Kwema baba.
Na siku nyingi.
Ah, nashukuru Mungu baba mchungaji.
Naona sikuoni oni.
Ah, kweli wana biashara ngumu.
Kweli kweli.
Biashara nzito. Yaani hata wateja kuja hawaji.
Aise. Naona.
Videm siviani kwa raha zangu. Yaani inakuja midume tu kama wewe.
Pole sana.
Asante baba. Ndo maisha.
Sasa
Na nashukuru baba mchungaji kufika maeneo haya.
ndio.
Kwanza na shida.
Shida.
Ai, hata demu hatukei. Yaani hayo wateja wa kike hawaji, wateja wa kike.
Hawaji.
Inakuja midume tu kama mie.
Kanige.
Baba bwana, baba kakuleta kweli. Haki ya Mungu baba kakuleta. Sasa unajua nini ndugu yangu?
Ndio.
Nataka unipige maombi kwa sababu nakujua ndugu mchungaji, wewe kwa raha zako unawaponya watu wenye maulemavu, wanaponyoka kwa raha zao.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Unaombea watu walemavu wa macho, wanaona kwa raha zao.
Ndio. Ndio, alikuwa hana simu naombea anapata simu.
Na mimi haki ya Mungu kabisa, sawa kabisa.
Tachi anaperuzi. Ndio. Kama huna MB na kuombea unapata MB.
Kabisa kabisa. Sasa baba mchungaji, kitu kimoja mimi ninachotaka kikubwa kikuu, nataka videmdem kwa raha zangu, vibotabo English figure, niwapige mimi uzazi, ndio maana yake.
Ndio. Hao nataka wateja hapa.
Habari ndio hiyo baba mchungaji.
Sawa, sasa tusogee.
Ndio baba.
Hapa tupo kwa ajili ya maombi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo shida yako unataka upate madem bomba.
Yaani videm bomba, vibotabo, English figure.
Wazungu wapo, Waarabu wapo, Wachina wapo.
Kabisa. Kila kabila, kila kabila, kila nchi.
Sasa shida kwamba ufanikiwe upate mademu wazuri wazuri.
Kabisa kabisa. Mimi najua kwa kiharibiki kitu.
Wapo mademu bomba, wapo mademu wazuri, wapo mademu, wapo kila aina ya mademu.
Kabisa, watoto vibotabo. Kweli. Kweli wewe mwenzangu mwombaji. Wewe, nimekukubali. Nasema English figure.
Jali. Sasa.
Mtoto anakuja hapa ananyita mwenyewe kwa raha zake.
Sawa.
Sio tena nianze kumwendesha mbisha damu zege.
Sasa. Sasa
Ndio baba.
fumba macho. Fumba macho.
Sawa baba, sawa baba.
Asante, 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 asante meli ya Titanic aloiunda Mchina.
Amen. Amen.
Asante, asante, asante ndege ya Japo ya kivita.
Amen.
Asante, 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 asante treni.
Amen.
Asante meli ya upepo.
Amen.
Asante bahari ya Pasifiki, bahari ya Italians.
Amen. Amen.
Asante huyu kijana, Baba Kiringo, huyu kijana yupo mbele yako.
Amen. Amen.
Baba Kiringo, mpokee kijana wako.
Unasemaje?
Sasa mbona umefumbua macho na unaofumbua maombi bwana?
Ah, mbona sikuelewi elewi? Maombi vipi?
Sasa baba, sinakuombea ili wewe upate mafanikio.
Maombi yanaendana na kweli. Kwa hiyo mimi mafanikio nipate kwa Kiringo. Sikiliza, tusizinguane kama vipi. Let's go.
Sasa haya ni maombi.
Maombi umeishiwa.
Sasa mbona haribu maombi sasa?
Tena nisikilize, maombi umeishiwa baba mchungaji. Tafadhali bwana. Kwa maombi hayo kweli.
Sasa.
Nenda kweli bwana. Una wazimu ni mkongo.